Kwa hiyo nitafanya kitu ambacho wewe mwenyewe ukisikia utasema kweli Kase umefanya. Na kuhusu hilo mimi sihitaji malipo ya aina yoyote ile, na wala sihitaji msaada wako. Lakini nakuahidi Vai, nitafanya kitu ambacho wewe mwenyewe utafurahia.
Hey yo, what's up good people? So about Tianash Kenya Mr. Bipozi and welcome to Tianash Kenya TV. Kama huja subscribe, watch, subscribe, comment, like and share the videos and make sure hit that subscription button ili kupata kila kitu itakuwa ina happen. So today guys, kwa katika episode ya Dunia, kama usha watch pale ya kwanza, Kase alisema atafanya kitu kwa Mati ambacho mkewe Manyanya hataamini. Okay, mimi sasa napata picha. Ametuma ule jamaa ambaye anafanyanga kwa ni huyu jamaa anafanyanga inaitwa anafanya kwa lodgings. Ule msee ambaye ameenda pale na huyo ni mshosha ama ni mshangazi, ule ambaye ameenda na ule mshangazi pale, na vile inaonekana alipata ukimwi ni nini, lakini Kase amekuwa anamtumia yeye ili kupata penye Mati yako. Kumbuka kabisa huyu kijana ameenda kukatia mtoto wa kina, yani familia kina Mati kwa pamoja, so ameenda akakatia mmoja wao. Alafu vile inaonekana amewaletea zawadi ya chakula. Alafu katika kile chakula ameandika kila mtu na kila chakula ameletea watu watatu, kila chakula ameandika jina yake juu ili ati wasigombane. Lakini vile inaonekana, hey, Mati ni kuisha maneno guys, kwa sababu katika haraka haraka yangu kwa akili yangu inasema ameleta chakula moja yao ile ya Mati ameweka kitu ndani ili ikuje iweze kudhuru Mati. Unapata. Lakini kama unataka kufuatilia kupata episode ambayo inakuja, tuone hicho chakula kilifanya nini, make sure una subscribe, watch, comment, like and share videos. Make sure you hit that subscribe button kupata kila kitu itakuwa ina happen. So thank you so much for watching guys.